Zoa is the way to go.
Ndugu zangu, mimi binafsi najuta, naumia sana, na laiti ningekuwa nimeipata elimu kama hii ambayo naitoa mimi hapa mapema, sidhani kama ningeweza kutumia hivi vipodozi viambato sumu. Hili wimbi ni kubwa sana, linaleta matatizo sana. Yaani sikia tu kitu kinaitwa kansa, isikie, tunarudia tena, isikie tu kitu kinaitwa kansa, kwa sababu mimi baada ya kutambulika kwamba baadaye kwamba nina kansa kupitia vipodozi viambato sumu, nilijikuta nimekosa tatizo lingine la sukari. Lakini Mungu si Athumani, Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Aliweza kunisaidia kwenye eneo hilo na kansa aliweza kuiondoa, lakini bado kuna maradhi mengine ambayo bado natembea nayo, natumia madawa ya gharama sana. Kwa hiyo ni kuombe sana baba wa kiume ambaye una mke wako ambaye unamuona anatumia vipodozi viambato sumu, hakikisha unamsaidia kumtoa kwenye uraibu huo wa vipodozi viambato sumu. Yeye anakutegemea zaidi zaidi wewe, kwa sababu wewe utakapozungumza mama atakuwa na furaha, mama atakuwa na amani, kwa sababu ataona kwamba hata kama ngozi yake inaharibika, hata kama anakuwa kituko, tayari wewe baba utakuwa unafahamu kwamba mama mke wangu anaharibika kwa sababu ametoka kwenye uraibu wa vipodozi viambato sumu. Lakini siku inayofuata mke wako atakuja kuwa mzuri na utakuwa umeokoa kizazi cha mke wako.
Zoa is the way to go.